Baada ya hapo kuanzia kija nilikuwa na majukumu mengi mno.
Okay.
Majukumu yaliongezeka, nilishangaa.
Eh.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka akasema Kasuga kama bwana Jumatano nakuja, akasema bwana kuna wageni wengine wanakuja.
Mm.
Nisiye kaonekana jamaa labda kakimbia kipindi kwa sababu kutolewa finali. Unajua watu wanaunganisha matukio.
Okay. Ah.
Wasa kusema mchungaji kakimbia kipindi kwa sababu labda hapana, lakini sisi tumemshukuru Mungu sana.
Anasema mchungaji hawamuoni, mchungaji kala nyoya kulikoni?
Ndio hiyo sisi tulikuwa na kazi ya kumshukuru Mungu sana alipofika finali afu tukakosa ubingwa.
Eh.
Kwa sababu shukuru kwa kila jambo.
Ah, kwa nini? Mm.
Sisi tumeshukuru kwa kila jambo.
Mm.
Kwa hiyo lililotokea ni moja ya pati ya mpira, tumeshukuru, tulimwomba Mungu, Mungu naye akatoa majibu yake. Unajua unavyoomba Mungu naye ndo anatoa majibu. Sio kama unaomba, ukiomba wewe ukisema majibu unamlazimisha. Maana nataka iwe hivi. Ndio maana sisi tunasema kwa mapenzi yake yeye ndo anaweza akafanya anavyotakiwa kufanya.
Mm.
Sio sisi wanadamu. Kwa hiyo kilichotokea wiki nzima hii tunaenda Jumatatu na Jumanne tulimshukuru Mungu sana kwa lililotokea.
Ndio.
Na Mungu anaona, inawezekana labda ile kombe tungechukua yangetokea madhara mengi.
Mm.
Mungu anaona kabla.
Madhara gani tena?
Kuna watu wa Simba wengine wangetupa baharini, kuna wengine wangefariki, wengine wangezimia, wengine wangelewa mpaka wangekufa.
Eh. Kwa nini?
Furaha. Kwa hiyo Mungu naye anachungulia, anaona, nikawapa ubingwa hawa kwa kipindi hiki patokea madhara haya. Kwa hiyo ndio maana tunasemaga Mungu ni mwaminifu. Yeye anajua kabla yetu sisi. Kwa hiyo inawezekana tungechukua ubingwa angetokea kutokea. Na angalia sasa kilichotokea, imeweka level sawa.
Mm. Mm.
Wenzetu wa Yanga wangejisikia vibaya zaidi na wangeishi maisha magumu zaidi zaidi ya miaka miwili mitatu.
Mm.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Mungu kaweka level, kabalansisha wote tuishi maisha mazuri.
Mm.
Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunamshukuru Mungu kwa kila. Kuna jambo mwingine anasema mbona uliomba sana? Kuomba sio lazima uwe kama ulivyoomba. Unaomba, unamwomba Mungu. Ndio maana tunaomba.
Mm.
Kuomba unaweza ukapewa au usipewe. Unaweza ukajibiwa au usijibiwe. Kwa hiyo yote ni mapenzi ya Mungu. Ndio maana tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, waendelee kumshukuru Mungu kwa lililotokea.
Yanga wanatamba, wanasema Simba ameshindwa kuchukua kombe kwa sababu wao bado hawajachukua. Wao ndio itakuwa ni timu ya kwanza kuchukua kombe.
Kama watakuwa wa kwanza itakuwa ni heri, kwa sababu issue nzima sasa hivi tunachotaka kwamba kombe lije.
Eh.
Kama Yanga watakuwa wa kwanza itakuwa ni heri, kama ni Simba au ni Azam watakuwa wa kwanza itakuwa. Alafu mbaya zaidi ni kwamba mwaka kesho haiwezekani tena.
Mm.
Kama mwaka kesho itakuwa ni Simba tu na Yanga klabu bingwa. Kwa hiyo shirikisho labda Azam au Singida ndio wale wanaweza kuchukua ile kombe.
Mm. Ah, huko klabu bingwa ngoma ngumu.
Sisi sasa hivi ni kule ukitolewa ndio imetoka hiyo, urudi chini.
Eh.
Kwa hiyo kule anapo focus kwenda juu.
Okay.
Na uelewe, na mtu asikudanganye, klabu bingwa bwana uwe na quality.
Mm. Mm.
Kule unakutana na watu walioshiba, waliosajili, watu wenye uwezo wao.
Mm.
Mfano kule utakuta National, utakuta Zamaleki, utamkuta Wydad, utamkuta sijui Orlando, utamkuta sijui nani Kaizer Chiefs.
Mchungaji si mna mpanzu.
Kwa hiyo ni timu ambazo zimesajili, ukiangalia uwezo wao na sisi ni tofauti. Watu wasajili wachezaji bilioni mbili mbili, mbili mbili, mbili mbili. Sasa cha kuhusia kwa Simba, kwa sababu tumetolewa, tumejua mapungufu yalikuwa wapi.
Mm.
Cha muhimu na cha maana sasa hivi tusitiki kwenye kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, tuwe na quality kubwa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mambo kulalamika sijui referee tuachane nayo. Sasa hivi tusajili, tutafute wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuongeza, na hizi ni wanne si watano. Tupate striker mmoja, tupate kiungo mmoja, tupate beki mmoja, hata kiungo mwingine, hata viungo kwa wawili. Wachezaji hawa wanne tuwapate wenye uwezo ili Simba mwaka kesho klabu bingwa aweze kuchukua ubingwa wa Afrika.
Mchungaji, nikuulize kitu.
Lakini tusiende katika kipindi cha malalamiko. Kipindi hiki ni kipindi cha usajili. La mwisho kabisa hapo kabla sijatoka.
Mm.
Ninalaani kitendo ambacho kilifanyika Zanzibar. Siku ya leo mechi inaweza kuwa nyepesi zaidi kuliko tuliocheza hapo KMC. Kwa sababu mwalimu Fadlu siku zote ana tabia moja, timu akishaiona mara moja, mara pili inakuwa hazimsumbui siku zote.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mechi hii ya leo kuhusu mechi ya Singida na Simba ni mechi itakuwa ni ngumu, itakuwa nyepesi kuliko ile ya KMC. Tena mapema tu.
Na Simba anatoboa anaenda finali.
Na atapata matokeo mapema sana ili pasiwepo na yale maneno ya kusema oh Simba sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Leo wachezaji watajua walikosea wapi, kwa hiyo na mwalimu anajua mapungufu yalikuwa wapi kwa mechi iliyopita. Kwa hiyo kwa mechi hii ya leo wachezaji walio wengi watajituma ili tuweze kumaliza mechi mapema. Hata tukiangalia kwenye dakika 15 mpaka dakika 20 Simba ishapata matokeo. Dakika hizo pata watu na relax kuliko kutumia fatiki kubwa kipindi cha pili ukiwa unatafuta goli. Timu ikiwa imeshatoka kwenye mechi kubwa afu kama ina uchovu, dakika 15 mpaka 20 mnamaliza mechi and then baada hapo mnakuwa mna relax kuliko kutumia dakika zingine za nusu saa nyingine au dakika 45 zingine kwenda kutafuta matokeo, inakuwa ni wakati mgumu sana.
Mm.
Ndio pale sasa ndio watu waanza kusema oh baya ubwela, sio unakuja nini, sio unakuja kitu gani, kwa sababu pale sasa ndio timu inahitajika matokeo na timu matokeo hayapatikani, ndio pale watu wanahaha sasa. Kwa hiyo mechi kama hizi unamaliza mapema mpaka dakika 20 umeshapata goli zako mbili, mnatulia, mna relax. Kipindi cha pili mnakuja tena mnafanya substitute nzuri tu, wala haina matata mpaka kina nani wanacheza, and then Baada hapo pambano limeisha. Lakini ukiacha mpaka dakika 45, bado dakika 80, bado dakika 10, ndio sasa haya mambo mengine hao nayasikia sasa.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo kwa jumla
Huyo ni mchungaji leo anachambua kabisa. Yaani kasema Simba kile kipindi cha kwanza ipate ushindi wake, alafu baadaye wa relax.
Kaongea kinabii.
Kwa maana katika dakika ambazo zimesalia za kipindi cha pili, yani wasitumie nguvu kubwa. Mchungaji katulia, yani leo anazungumza maneno ambayo yamenyooka kabisa. Na Mloloma, unaungana na mchungaji kwa kile ambacho mnakwenda kukabiliana nacho hii leo?
Ya mi kwa nafasi ya 70% mchungaji yuko sahihi, ila kuna kitu kimoja ambacho amekisahau mchungaji kuwa wachezaji wa Simba sasa wapo kwenye fatigue. Wamecheza mechi nyingi sana afu mfululizo. Sawa, kwa hiyo manake ila wale Singida walikuwa hawajacheza muda mrefu. Kwa hiyo mechi ya juzi kama imeanza kuwa boost. Kwa hiyo leo manake watakuja kivingine kabisa.
Ndio.
Yaani sababu watakuwa washapata mechi ngumu. Kwa hiyo mechi ya leo kama tuliwafunga mechi ya kwanza, leo watakuja watajiuliza tulifungwaje. Sawa, watatuangalia tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo hapo mimi huwaga mara nyingi sana ugomvi wangu na Mwalimu Fadlu sehemu moja tu. Mwalimu Fadlu huwaga ni mgumu kwa kubadilisha kikosi. Na nashukuru Mungu tulikuwa na mchungaji hapa hapa siku tuliongea kwa Mwalimu Fadlu jinsi alivyomfikiria ndo anakuja hivyo hivyo kwamba winga wake Kibu, winga Mpanzu, beki Shabalala, beki Kapombe, juu atacheza Ahoua na Mukwala, katikati Kagoma na Ngoma. Anakuja kweli hivyo hivyo. Lakini siku ya finali akaja akabadilika akaanzisha nani Budo. Umeona ilisaidia sana. Sababu gani? Wale Waarabu hata kama walimklemu nani Kibu Dennis wakutana Mutale akaja kwa man of the match. Kwa hiyo siku zote kikosi ili kiwe bora, fanya mabadiliko, muamini mtu hata kama hachezi mara kwa mara.
Aya, yani leo ndo unapewa nafasi ya kumshauri kocha bora wa ligi kuu kwa mwezi
Yeah. Mutale.
Mei.
mwezi Mei, unapewa nafasi ya kwenda kumshauri kikosi ambacho utaenda nacho Singida.
Mei.
Ushacheza nao juzi, leo unaenda kucheza nao tena, nini utakifanya? Yani utachagua wachezaji gani kwenda kuanza katika mchezo ambao utachezwa hii leo?
Yaani mabadiliko yasio wachezaji wengi sana. Atizo wachezaji wawili au hata watatu ili kubadilisha ule uchovu na upate nguvu kubwa nje.
Kina nani?
Chasambi na Sadiki Chasambi aanze.
Okay.
Mimi Chasambi wanamkubali sana. Umeona?
Okay.
Na kabla leo nilikuwa nataka ajaribu kitu kimoja. Ajaribu kwa Mpanzu. Mpanzu amweke namba 9. Mbona Ronaldo anacheza kati vizuri tu na Ronaldo asili yake ni winga.
Okay.
Yani Mpanzu leo acheze namba 9 pale. Mukwala kae pembeni, Ahoua aanze na Mpanzu pale kati. Pembeni huko acheze Kibu.
Yani leo kama kiulaya Ulaya vile.
Yani leo abadilishe badilishe pale katikati. Yani awavuruge wale, sababu Singida ni watu ambao unajua mechi ya Singida ni ngumu kushinda hata mechi ya Berkane sababu wale wanatufahamu vizuri sana.
Okay.
Tutakupitia sisi na wao hapa jua, lakini timu ya nje ni ngumu kutujua sisi chimbo letu. Lakini wa Singida wanatujua, ndio maana mechi za ndani za kwa ngumu kushinda mechi za nje. Kwa hiyo maana yake kocha Fadlu leo ili mechi aiwe mapema, awavuruge, asiogope kwa benchi mtu.
Okay.
Hata ukimweka nje Kibu Dennis ukamwingiza Mutale, kipindi cha pili Dennis akija kuja nguvu mpya.
Na Na kule katika backline.
Backline kwa kina Duchu. Kapombe pia ingie kipindi cha pili.
Okay. Yani tuanze sasa golini.
Yaani kwa ujue kwa kitu kimoja
Namba 1 Kamara ama unamtoa?
kama kawaida Kamara aanze.
Namba 2.
Acheze Shabalala.
Namba 3 Duchu.
Duchu.
Namba 4
Acheze Abdalla. Yeye yani Hamza.
Hamza. Namba 5
Che Malone Fondoh acheze.
alafu 6 pale unaenda na nani leo?
Aanze Ngoma.
Okay.
Ngoma na Kagoma katikati kama kawaida.
Sawa, hicho ni kikosi cha Mloloma.
Au aanze Debola.
Dibra Fernandez. Hicho ni kikosi cha Mloloma. Yaani anasema leo kocha Fadlu aende na mabadiliko ya kikosi kwa sababu Singida Black Stars tayari wameshawa stad na wanawajua in and out, kwa hiyo wanaweza wakaletea shida. Alafu mbona kama unaihofia Singida? Siko kawaida Simba kuhofia timu nje ya Yanga.
Wao tunahofia kitu kimoja sababu sisi hatuchezi na Singida.
Mnacheza na nani sasa?
Kuna mtu yuko pembeni tunacheza naye. Yaani yule Singida ni kama mtu ambaye anabustiwa, nenda, nenda, piga unamweza, piga naye unamweza, lakini sio Singida.
Okay.
Yaani kuna mtu anayemtuma Singida. Na wenyewe wanajua.
Kina nani?
Usinishike ubaya bwana wewe.
Hata hatuwajui. Na watu na Kipenga Xtra wanataka lijue mashabiki huko.
Wanatutamani lakini wanatuogopa. Ndio maana wanamsangizia Singida malize kazi. Na Singida sisi tunampasua hivyo hivyo.
Okay. Mnaenda kukutana naye huko huko.
Hata wa mix kikosi. Yani tutakutana naye huko kwa mbele kwa mbele. Sikatangulia, tutakuja.
Sawa. Bwana yuko pia hapa Omari Kisarazo ambaye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka Young Africans. Yeye bwana leo ngoma haimuhusu lakini amekuja. Ngoja tumuulize Kisarazo, tayari umeshatangulia kule finali.
Ndio.
Na hapa leo anacheza Singida, anacheza na Simba. Nani unamkaribisha mkutane naye katika mechi itakayopigwa finali?
Fainali ni ngumu na wanakutana wao, mimi nilishatangulia kitambo.
Mimi naona mechi ya leo itaenda ku
Yaani sio utaona kabla kile ambacho unachokiona unayemtamani. Kwani si unajuana ama watu wa mpira tunajua kwa maana ile timu ile bwana ikija kama nini kule PSG, Arsenal walikuwa wataki PSG, Madrid sijui walikuwa wafanyi hivi. Sasa huku kibongo bongo sasa nani ambaye mnamtamani Young Africans?
Mimi binafsi huyu Kolo huyu nishamfunga funga sana huyu. Sababu nishamzoea, najua akija nitamfunga tu.
Ushamfunga sana. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nibadili testa kidogo. Angekuja Singida angenipa changamoto kidogo kwa sababu ana watu wa kunipa changamoto, lakini hawa Simba
Ambao anafanyia rotation.
hakuna, hamna rotation. Alafu watu wanashindwa kuelewa tu.
Ndio.
Quality ya wachezaji wa Singida mmoja mmoja na quality ya wachezaji wa Simba ni vitu vili tofauti, mbingu na ardhi. Sema tu Simba
Ipi ni wana ubora sana ama wana quality kubwa kuliko mwenzake?
quality ya Singida ni kubwa kwa sababu hata wachezaji wake
Asa mbona unamtaka huyo huyo finali?
ndo namtaka mimi huyu kwa sababu quality yake nzuri, kwa sababu mimi Simba nimeshamzoea, namfunga mechi 4 nimempiga. Kwa hiyo mimi nataka nibadili testa kidogo, angekuja Singida ingekuwa vizuri kwa sababu Simba nimeshamzoea. Na Singida yeye ana quality, ila tu Simba huu mwaka amekuja ana bahati.
Simba.
Yes, angalia na kutaka kumdifferentiate kwa sababu gani? Angalia Simba kwenye kombe la shirikisho ambalo kafika finali.
Na okay.
Nikikuuliza wewe hapo, timu gani ngumu ambayo alikutana nayo mpaka anafika finali?
Nikuulize wewe, Simba amekutana na timu gani ngumu mpaka anafika finali?
Hakuna.
Okay.
Timu ni za kawaida kwa sababu sasa hivi Zamalek ubwabwa hana shughuli, wale wa South Africa hovyo, au
Zamalek hajacheza na Simba. Okay.
Almasri wa kawaida sasa hivi kachuja kabisa. Wale wa South Africa ambao kaenda nao kule kucheza nusu finali wa kawaida. Kwa hiyo huu mwaka Simba amepata bahati, lakini ana kikosi cha kawaida. Kwa hiyo mimi binafsi namuhitaji sana Singida kwa sababu ana watu wana quality, kina Marouf Tchakei, kina Soa, kina Nation, watu ambao wakicheza wanajituma kweli.
Na okay.
No matter kwamba wanasema kwamba si Singida yupo kwenye tawi la Yanga, lakini mimi hiyo sijali. Ila mimi kwenye testa ya mpira Simba nimeshamzoea na wake akija nitamfunga lazima. Yaani hiyo must. Akija nitamfunga, lakini Singida akija atanipa changamoto kidogo, naweza hata tukafika hata kwenye matuta pengine, tukafika hata kwenye, yaani akawa mgumu kiasi, lakini kwa Simba mimi binafsi muhitaji.